Imekuwa nzuri. Umeonaje performance yangu?
Asante, nimeenjoy.
Mi nakwambia nikipanda stejini nusu saa, masaa 2, performance yangu waga inakuwa ni ya uhakika.
Ah,
Na nikwambia nikipanda stejini nyimbo nne tano na perform zote.
nimeona umeperform vizuri.
Si unajua si ni wako, mimi ni South Africa.
Yeah.
Yeah.
Sasa mi naona tu niende, lakini sasa unajua nini, mimi kiukweli kama unavyonijua mi nimekupa tu wewe kwa sababu tu ni wewe, lakini sinaga staili ya kugawagawa. Uliza hata mtaani wote wananijua, sijawahi kutoatoa ovyo. Kwa hiyo nimekupa tu kwa sababu ni wewe. Alafu
Yani usijali, mi nakuhakikishia nitakutafutia nafuu ya maisha.
kweli utafanya ulivyoniambia?
Nafuu ya maisha. Mi unajua connection zote ziko hapa. Unaona huyu Ruto wa Kenya, huyu rais wa Kenya, mi ndo nimempa connection ya urais.
Eh, ndiyo. Wewe.
Kweli nitakaga kumpa elfu mbili na ngapi ile na saba, lakini basi nikaona nimpe Kenyatta kwanza.
Eh, wewe mtu mkubwa mkubwa sana jamani.
Mi ogopa hey. Binti unapiga teke bakuli la dhahabu.
Kwa na mimi nitafanikiwa kabisa.
Hapa nilipo George Bush siongei naye. George Bush tuliongea dili, lakini akaenda tofauti na makubaliano. George Bush amenidhulumu 62,000 yote ya Tanzania, amenidhulumu.
We, ila mi usinichukie tu eh.
Yaani mimi nakwambia nitakupa nafuu ya maisha na hautaona shida yoyote.
Eh. Mi shida yangu tu nile vizuri, nivae vizuri, nyumba nzuri, kodi.
Swala la kula, hizi hoteli zote ziko huku Masaki.
Eh. Eh.
It's mine.
We.
Kuna kihoteli kimoja hivi nilikijenga huku Zanzibar.
Eh.
Nilikijenga kilikuwa kinagharimu kama bilioni 64, bilioni 65. Sema nikaona hizo ni hela ndogo. Kwa hiyo nikampa tu rafiki yangu anakiendesha hicho.
Sasa ulikuwa wapi siku zote jamani?
Nilikuwa mbinguni, mimi nimekaa sana mbinguni.
Mi nimekupenda.
Unaona hawa watu wanasema mbinguni mbinguni, mimi mbinguni naenda asubuhi narudi jioni.
Ndio vile na ndege.
Oh, sio na ndege. Heaven mimi naenda kila siku. Malaika Gabrieli nina hadi namba yake. Kwa hiyo kuhusu swala la ulinzi finished.
Eh.
Hii.
Sasa nilikuwa na shida ya nauli, labda ungenisaidia.
Nauli.
Eh, nauli tu.
Yani hiyo. Nauli kweli hapo hadi kwenu ni shilingi ngapi nauli?
Ah, nauli 20,000 tu ukinipa, kwa sababu nilikuja nayo na deni nilimkopa boda na hii ya kurudi ya boda boda.
20. Ulikopa boda? Ya boda.
Eh. 20,000.
So unajua mimi huwa sishindi sana na nini?
Asante, asante sana.
Na sikia nyingine na kutumia kwenye simu.
Ah, mbona 1,000?
Hii si ya Kitanzania, lakini ukiconvert kwa hela ya dola inakuwa ni kama milioni kama ni kama dola 1,000.
Eh. Eh.
Na kutumia nyingine kwenye simu.
Eh, si unaweza ukanitumia tu wewe hapa.
Haina shida kutumia, si hela ziko kwenye simu kubwa. Wewe unakaa kama uniamini hivi.
Ah, mimi nakuamini.
Niamini mimi, muamini na Mungu pia.
Eh, nakuamini.
Muamini na Mungu pia. Wewe kama umeniamini ukanipa, kwa nini mimi nisikutendea haki?
Eh, ni kweli.
Hauniamini?
Nakuamini, nakuamini sana.
Umwamini tajiri tena?
Nakuamini bosi wangu. Eh, kwa hiyo utanitumia eh?
Nakutumia sasa hivi.
Eh, ah, eh, aya.
Naingia ndani na kutumia. Wewe umeomba shilingi ngapi?
20,000 tu.
20,000, mimi nitatuma 220,000.
Ukweli? Namba yangu ile ile, jina usije ukakosea.
Kwa nini unauliza kweli? Hapana.
Eh, Suzana.
Si Suzana Mwakikoti.
Eh, eh.
Suzana nakutumia. Suzi wewe vipi?
Aya, naenda.
Na nitatuma 220,000, lakini kesho nitakutumia kama 570,000 kwa ajili ya kufanya shopping.
Eh, asante sana.
Jiandae mwezi ujao unaenda Hong Kong kufanya kufanya surgery ya kuongeza urefu.
Wewe kule wanakopandaga ndege? Jamani nimetoboa eh.
Hallelujah.
Usisahau kunitumia.
Nakutumia sasa hivi.
Aya.
Oh, wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Kekundu kaa wenye pesa.